Francis Mtalaki anaungana nasi kutoka mjini Mombasa. Utakumbuka jana jioni kulikuwa na kisa cha moto kuzuka katika Mombasa Hospital. Nafikiri ni hali ambayo iliweza kutulizwa baada ya muda tu mchache, lakini wagonjwa wakaweza kuondolewa. Tueleze hali halisi namna gani kilichosababisha moto huu na pengine mpaka kufikia sasa wale wagonjwa ambao walilazimika kuondolewa, je, walipelekwa hospitali gani ama wamo humo humo hospitalini na kitu gani kinachoendelea?
Naam, Nimrod, kwa sasa hakuna mgonjwa ambaye yuko katika hospitali hii ya Mombasa. Wagonjwa wote ambao walikuwa katika hospitali hii wakati mkasa huo ukiweza kutokea mida ya saa 2:30 ama saa 2:30 jana, waliweza kupelekwa katika hospitali mbalimbali zilizoko katika kaunti hii ya Mombasa na ziliko karibu na hospitali hii ya Mombasa. Mojawapo ya hospitali ni hospitali ya Pandya pamoja na hospitali ya Aga Khan na ile hospitali ya Premium. Ni baadhi tu ya hospitali ambazo tumeweza kutambua kwamba baadhi ya wagonjwa wameweza kupelekwa ili kuweza kuendelea kupokea matibabu ambayo walikuwa wanapokea katika hospitali hii ya Mombasa. Na kuu zaidi kwa sasa kinachofanyika katika hospitali hii ni kwamba hospitali hii imeweza kufungwa kwa muda usiojulikana, na kando na hayo kwamba ni kutoa fursa kwa maafisa wa polisi ili kuweza kufanya uchunguzi zaidi ambao wa kuweza kubaini kina na kile ambacho kilijiri, hususan katika masuala ya kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kutegua kitendawili cha ni vipi basi moto huu uliweza kuzuka. Na kulingana na ule uchunguzi wa mwanzo ambao waliweza kufanya hapo jana kupitia mkuu wa polisi katika ukanda wa Pwani, Bwana Rashid Yakub aliweza kusema kwamba chanzo kilikuwa ni mtungi wa gesi kuweza kulipua katika sehemu ya kupikia vyakula, alafu ndio ukaweza kusambaa. Na iwapo tunaweza kuonyesha jinsi hali ilivyo kwa sasa na uharibifu ambao uliweza kufanyika. Ile ni mojawapo ya jumba ambalo liliweza kushika moto, na upande hapo jana kulipokuwa na moto mkubwa ndio ni baadhi tu ya uharibifu ambao uliweza kufanyika. Alafu ukisonga mbele pia unaweza kuona japo hauwezi kuiona kwa ukamilifu, ni kwamba upande wa pili pia kuna jumba pale ambalo limeweza kuathirika. Kwa hivyo ndio sehemu ambayo kwa sasa wengi hawajaweza kukadiria uharibifu wa mali ni kiasi gani, lakini kutokana na zile taarifa ambazo tumeweza kuzipokea kutoka kwa serikali ya kaunti ya Mombasa, hakuna aliyejeruhiwa katika mkasa huo wa hapo jana, na pindi tu waliweza kupata habari hizi kwamba kuna moto umeweza kuzuka katika eneo hili, waliweza kufika kwa haraka. Manake ukiweza kulinganisha sehemu walioko kutoka hospitali hii na afisi za serikali ya kaunti ya Mombasa ni kama mita 100, mita 200 hivi. Hivyo basi waliweza kufika kwa haraka pamoja na vitengo mbalimbali vya kuweza kukabiliana na moto na majanga kama haya, kama vile halmashauri ya bandari humu nchini waliweza kufika hapa pamoja na ile wale wa kutoka kitengo cha sehemu ya ndege katika maeneo ya Moi International Airport pale katika uwanja wa ndege waliweza kufika hapa, pamoja na vitengo vya usalama viliweza kufika katika muda unaofaa na kuweza kuchukua muda wa saa 2 au 3 hivi kuweza kuhakikisha kwamba ule moto umeweza kudhibitiwa. Na kando na hayo pia wale ambao walikuwa katika hospitali hii wameweza kuondolewa na kuweza kupelekwa katika hospitali zingine. Lakini kwa sasa tunachosubiri ni kwamba huenda kukawa na taarifa kutoka kwa wasimamizi wa hospitali hii, na pindi tu watakapokuwa tayari basi tutaweza kuwajuza watazamaji wetu hususan kwa ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa katika eneo hili. Lakini kumekuwepo na wale ambao waliokuwa katika eneo hili la mkasa kuanzia jana na leo pia, na nimeona mmoja wao pia yuko hapa, sijui niweza kusema naye. Daktari Mwinga, tueleze labda wewe jana ulikuwa katika eneo hili na kwa tukio kama lile kuweza kutokea na ulikuwa na mgonjwa katika sehemu hii, labda maoni yako ya kwanza.
Asante sana Bwana Mtalaki. Jana tulikuwa hapa na tuseme ni watu walishtuka, manake ni moto wa ghafla, inaonekana kama ni moto wa stima, manake stima ndio inatoka haraka, lakini uzuri ni kuwa watu walichangamka, ilikuwa rahisi kutoa watu kwenye wodi wagonjwa, watu walishirikiana vizuri, Na zaidi sana hapa Mombasa Hospital, kusema kweli, njia za kukimbilia ni nyingi. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi kutoa hata vitanda hata wagonjwa, na hakuna mtu aliyeumia, lakini moto ulikuwa mkali, na tuseme ile wodi ya kina mama na wanaume imekwisha kabisa, na sifikiri hiyo inaweza kutumika tena. Pia wazima moto walikuja vizuri sana, nafikiri KPA, Navy, County, yani kila mtu alikuwa amefika hapa. Hata wenye water bowsers nao walikuja, wananchi walikuja, madaktari walikuwa tayari wako hapa na nurses. Kwa hivyo kwa ufupi ilikuwa ni mshangao, lakini ni kama watu walivamia. Ikawa.
Alafu pia maswali yameweza kuulizwa, iweje kama kuwe na sehemu ya kupika chakula ambayo sasa inapakana na wadi ya watoto na pia na wamama. Alafu ukiangalia katika eneo pia kule kitengo cha ICU kiko pale, maanake ukiangalia kuna mitungi ya gesi, na kulingana na maafisa wa polisi wanasema kwamba sababu ni kulipuka katika mtungi wa gesi. Na ukiweza kuangalia yale majumba yaliyoko karibu pia yako na wagonjwa, wengine ni watoto na wengine wako katika hali mahututi.
Well, mi siwezi kuzungumzia sana kuhusu ujenzi, lakini najua wodi ya watoto iko mbali kidogo. Na kulingana na wale nurses ambao nilizungumza nao, ni kama haukutoka kwa kitchen, ulitoka kwa moto haswa. Ni kama short circuit ilitokea. Na ICU nayo iko mbali kidogo, lakini unajua hospitali hata gesi zinapita, oxygen inakuwa pumped. Kwa hivyo ni hospitali ni mahali ambapo tayari gesi ziko nyingi sana, na hatuwezi kulaumu kwa sababu imekuwa hivyo miaka yote. Lakini ile kitu ambacho ningetaka kuzungumzia ni hizi njia za kutokelezea, manake kuna hospitali zingine, sio hii peke yake. Na hii sasa iwe funzo kwetu, kwa sababu hauwezi kuwa unafunga milango yote kwa sababu unaogopa wezi, na kukitokea ajali kama hii inakuwa shida watu kukimbia. Na sio hospitali tu, hata supermarket, majumba haya makubwa, exit routes huwa ni shida. Na alafu pia mwisho ni kuwa kuna emotional and psychological effect ya huu moto ambao ni kwa wale ambao ni wagonjwa, na pia pamoja wafanyikazi lazima wazungumziwe, wapate moral, wasipate depression. Manake sasa ni maisha yao ni kama kazi yao imekatizwa. Kwa hivyo hapa kuna kazi kubwa ambayo nataka ifanywe kwa watu wote. Naam.
Asante sana Daktari Mwenga Chokwe kuhusiana na mazungumzo yako. Naam, ni mazungumzo tu kutoka na wale ambao walikuwa hapa jana, walikuwa na wagonjwa, na kwa sasa kinachoendelea ni kwamba wafanyakazi katika sehemu hii bado hawajaweza kuanza kazi rasmi, manake hakuna shughuli zinazoendelea, labda wanangojea ile taratibu kutoka kwa wasimamizi katika hospitali hii. Lakini kwa sasa Nimrod, ni kwamba hospitali hii ya Mombasa imeweza kufungwa kwa muda usiojulikana, na tutaweza kupata mengi zaidi kutoka kwa wakuu wa hospitali hii ambao muda mchache kutoka sasa huenda wakazungumza nasi.